Bereka Worship Center, mahali pa neema na ushindi.
King of Kings, Bereka Worship Center. Yesu ndiye Bwana milele.
Nguvu za Mungu zadhihirika, utukufu wake wajaa mahali hapa.
Amen. Nitakuwa hapa kwa muda mfupi, lakini nitaingia ndani ya maisha ya mtu ambayo labda ataishi kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuwa makini kwa masaa na dakika hizi ambazo Bwana ataniwezesha kunena kupitia mimi. Samueli wa kwanza 17, tasoma 15 na 16, kisha utaruka 45 mpaka 46.
Samueli wa kwanza 17.
15 na 16.
Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe.
Ruka 45.
45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salamia jirani yako, mwambie Mungu anakutuma kukomesha. Salamia mwingine, mwambie Mungu anakutuma kukomesha. Kama unaweza simama, waweza simama. Kama mwambie mtu Mungu anakutuma wewe kukomesha. Kuna vitu vimetesa jamii yenu, ni wewe Mungu anataka akutumie. Asante kwa wale ambao wamesimama. Najua watu wamechoka, lakini chukua hii, enda nayo kwako, ya kwamba ni wewe Bwana anataka atumie kukomesha. Salamia watu 45 in the house, waambie ni wewe Bwana anaenda kutumia kukomesha. Kuna vitu vimejirudia rudia, kuna vitu vimetaabisha jamii yako, lakini ni wewe Bwana anaenda kutumia kukomesha. Na kama ni wewe, jiambie, niko tayari kutumika kukomesha hizo vitu kwetu. Na mtu aseme amen, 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 na mtu aseme amen. Sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari. Asante kwa watatu hawa. Sema niko tayari kutumika kama chombo cha kukomesha. Niko tayari kukomesha hizo vitu ambazo zimetesa boma letu. Bwana anaenda kukutuma wewe kukomesha, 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 kukomesha. Mtu tena aseme niko tayari. Mtu aseme tena ah. Mtu na aseme haya, niko tayari Bwana. Asubuhi wametufundisha aliye tayari ndiye atatumika, aliye tayari ndiye atatumika. Kama bado hauko tayari, wewe injili yako itakuja siku nyingine. Wacha nihubirie watatu hawa ambao wako tayari, ambao wako ready kwenda kutumika, kukomesha mambo, kukomesha magonjwa, kukomesha vita ambavyo vimetesa jamii yao, ambavyo vimetesa maisha ya watu wao. Sema tena mara tatu, niko tayari Bwana kutumika, kukomesha.
Bwana Yesu asifiwe. Usiku tu wa leo ndio Bwana amenipa ujumbe huu ya kwamba hamwezi enda kukomesha kwa nchi ya ugeni, ili kwamba kwenu bado kuna vitu vinatakana vikomeshwe.
Akaniambia naenda kuchipua mbegu ndani mwenu ambao nitatumia kukomesha mambo, kukomesha tukio, kukomesha vitu fulani. Ndio nimesema kama uko tayari, ni wewe Mungu amenituma nikuambie, utatumika kukomesha.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma 15 maandiko yanasema Mfilisti huyu alikuwa anajitokezea asubuhi na jioni kwa muda wa siku 40. Asubuhi anatokezea, jioni pia anaonekana. Hizo zinaitwa monitoring spirit.
Spirits ambazo zinainuka zikijificha, zinainuka zikijificha. Leo kwa mafuta haya ambayo yanaangukia watu saba, Bwana ameniambia nikuambie, hizo monitoring spirit hazita survive tena kwa hiyo jamii yenu, maana wewe umefanyika mbegu ya kuenda kukomesha hata ndani ya kanisa. Every monitoring spirit ambazo zina monitor fedha za kanisa, ambazo zina monitor kukua kwa kanisa, hizo roho za maafa, hao watu saba ndio Bwana anaenda kuinua. Sema zitakoma, sema zitakoma, sema zitakoma, sema zitakoma, sema zitakoma, sema zitakoma, sema kuna imani, sema kuna mafuta, sema kuna fujo, sema kuna hasira, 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 sema kuna upako. Hizo roho zitakoma. Roho ya mauti, kama vile Bwana alivyonituma, leo ndio mwisho. Natangaza leo ndio mwisho. Hakuna mauti tena juu ya nyumba hii, juu ya wana wa nyumba hii. Wacha nitoe unabii juu ya wana wa nyumba hii, hakuna tena matanga. Sema nakataa matanga, sema nakataa kwa nyumba yangu, sema nakataa kwa watoto wangu, sema nakataa kwa wajukuu wangu, sema nakataa kuna matanga kwangu, sema nakataa kuna hao wanaoamini tuende na nyinyi, hao wanaoamini tuende na nyinyi kwenye anga tuingie. Leo ndio tunanyamazisha, leo ndio tunanyamazisha. Lazima kikomo kiwepo, lazima hii mauti ikome, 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 lazima hii mauti ikome. Sema kwangu hakuna, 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 kwa watoto wangu hakuna, kwa watoto wangu hakuna, hakuna matanga. Leo ndio mwisho wake, haitasikika tena. Bwana ameniambia niseme huu, jinsi tulikomesha kule, hata na hapa, hata na hapa, hata na hapa, hata na hapa. Wewe kama uamini shauri yako, hata na hapa, hata na hapa, sitazika tena mtoto wa nyumbani, sitazika tena mwana Sunday school, sitazika tena hata mama yako, sitazika tena mama yako, sitazika tena. Sema hakuna tena, sema hakuna tena.
Tena hiyo roho ya mauti haitainuka tena, haitainuka tena, maana mafuta ya kukomesha yamechemuka ndani ya watu, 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 yamechemuka ndani ya watu. Hayo mafuta yachemuka, hayo mafuta yachemuka. Komesha mauti, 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 komesha mauti. Hapa haita survive, hapa haitainuka, hakuna tena mauti kwenye kanisa hili, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Salamia watu watatu, waambie kwangu hakuna matanga, na hutawahi sikia matanga kwangu, haitakuwa very soon kwangu. Salamia watu saba, waambie kwangu nimekataa, kwangu nimekataa, kwangu nimekataa. It is a prophetic thing tuko tunaifanya, ni kitu ya kiroho, ni kitu ya kinabii. Uko unajitolea nabii, kwangu hakuna matanga, kwangu hii mwaka hakuna matanga, kwangu hii mwaka hakuna matanga, hata next year hakuna matanga. Kwangu hakuna matanga. Watu wenye naamini ndio wametafuta. Mungu aseme hakuna kwangu matanga, hakuna kwangu matanga, hakuna kwetu matanga, hakuna kwetu matanga, hakuna kwetu matanga, hakuna kwetu matanga. Roho ya mauti imekomeshwa, hakuna kwetu matanga. Sijui naambia nani kwa mbele. Hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena. Roho zako haifa, mwambie pokea uzima, afya, watu wenu waishi. Nasimama kwa neno la Mungu. Zaburi 118:17, maandiko yanasema hamuta, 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 hautakufa na wewe. Watu wako hawatakufa, watu wako hawatakufa, watu wako hawatakufa. Mama yako hakufi hata kama ni mgonjwa, baba yako hakufi hata kama ni mgonjwa. Sema mara saba, hawatakufa. Nataka mtu aliye na hasira ya mafuta atangaze mara tatu katika ushindi huo ya kwamba hapa tutasikia kelele za matanga, bali tunaenda kusikia sauti za shangwe. Hapa hakuna tena matanga. As I'm doing like this, I am praying. Namalizana nao. Tangaza mara tatu, hakuna kwetu matanga, hakuna kwangu matanga. Hii ni ya wachache wenye wanaelewa ninachokifanya. Tangaza na hasira. Hey! Hey! Kuna wawili wanaelewa. Songa tena kidogo, songa tena kidogo, songa tena kidogo, songa tena kidogo, songa tena kidogo. Kanusha hiyo roho, kwetu haitainuka. Hiyo injili iliyoporomoshwa Khwisero imeingia King of Kings. Vile tulistopisha kwa hiyo boma, nimesimama tena kukanusha kwa maneno, kukanusha kwa maisha yako, kukanusha kwa watoto wako. Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti. Tunaweza kemea Khwisero na ikimbie, inaulizana penye wametoka hawa, walitoka wapi? Hata vile nahubiri najua zimejihudhurisha, lakini wacha zione moto, wacha zione moto kwenye haya madhabahu. Hakuna mauti, hakuna, hakuna mauti. Watoto wangu penye wako hakuna mauti, ndugu Hakuna mauti. Watoto wetu penye wako hakuna mauti. Watu wanaojifananisha na mimi, hakuna mauti. Mauti haitawapata, mauti haitawapata. Haya maombi wafikie watu wenu, haya maombi yafikie watu wenu, huu nabii wafikie watu wenu. Hawatakufa, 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 hawatakufa. Kuna wengine wana wagonjwa wako kwa hospitali, wacha nikutolee nabii, haendi kukufa, ataamuka. Haendi kukufa kwa ajili ya hiyo nabii, haendi kukufa. Hata wengine wamesema tutazika, haendi kukufa. Huyo jamaa anaenda kuamuka, huyo jamaa anaenda kuamuka, huyo jamaa anaenda kuamuka, huyo jamaa anaenda kuamuka, huyo mama anaenda kuamuka, huyo mzee anaenda kuamuka. Kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya hiyo, nasema uzima uingie ndani mwao, hawatakufa.
Nasikia kuirudia, nasikia kuirudia. Wakati mnaenda mahali na mupeleke ukombozi, mumechokora the territorial spirits. Wanaulizana hawa watu wanatoka wapi? Hizo mapepo zinafanya assembly, alafu wanasema wanatoka Bungoma King of Kings, wanawafuata, wanasema jinsi wametutorosha huko Khwisero, wanataka tuende wapi? Sasa wanatamani wafanye tena assembly kama malipisho, walipishe. Lakini Bwana akanifunulia hii.
Kama vile ulinyamazisha Khwisero, enda simama kwenye madhabahu yangu, komesha mauti, komesha mauti, komesha mauti, komesha mauti, komesha mauti. Komesha mauti, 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 komesha mauti. Baba zako hawatakufa, ndugu zako hawatakufa, watoto wako hawatakufa, hawatakufa. Nakomesha mauti, haitakupata wewe, haitapata watoto wako, haitapata jamii yako, haitakupata.
Na najua wanarudisha ripoti, wanaenda kusema huko hatuna nafasi, huko tayari wamefunikwa.
Na wafunika na damu ya Yesu, na wafunika na damu ya Yesu. Watoto wenu wafunikwe na damu ya Yesu, jamii zenu zifunikwe na damu ya Yesu, wazazi wenu wafunikwe na damu ya Yesu, watu wenu wafunikwe na damu ya Yesu, ukoo wenu ufunikwe na damu ya Yesu, vitu vyako vifunikwe na damu ya Yesu. Nasema vilindwe, vitu vyako vilindwe, vitu vyako vilindwe, vitu vyako vilindwe, kazi yako ilindwe. Watu nasema amen.
Kukomesha the monitoring spirits
zimekusumbua kwa nyumba yako. Ukipata pesa haikusaidii. Wakati unapata pesa, kwa sababu Mfilisti huwa anakutembelea asubuhi na jioni, akichungulia kwa siku kadhaa, aone kama umefanikiwa, aone kama umeendelea, aone kama umepanda, aone kama unajenga, aone kama umepona, aone kama vitu vyako vinaenda sawa. Wakati anachungulia na aone kuna breakthrough inakuja, anainua vita, anainua mateso, anainua magonjwa, anainua vituko vingine. Wewe ndio Bwana amenituma nikwambie, ako anakomesha, ako anakomesha, ako anakomesha, ako anakomesha. Sema ni mimi wananiambia, ako anakomesha. Sema ni mimi wananiambia, ako anakomesha. Havitajirudia tena. Hizo monitoring spirits hazitakufaulu tena, hazitakuweza tena, hazitakufaulu tena. Maana leo nakupa support. Kuna monitoring spirit zina monitor kazi yako.
Ni pesa. Maana kuna monitoring spirits zinakumonitor. Penye unaenda zinakumonitor. Penye unakaa zinakumonitor. Leo hizo zinakuachilia. Leo hizo zinatoroka.
Leo hizo zinakuachilia. Na zitoke na kuachilia mtu wa kwanza. Na zitoke na kuachilia mtu wa kwanza. Na huyo mtu yuko ndani ya ibada hiyo. Na huyo mtu yuko ndani ya ibada hiyo. Hizo monitoring spirits zinazomonitor pesa yako, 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 zinazomonitor pesa yako. Sema mniachilie, sema mniachilie, sema mniachilie, sema mniachilie, sema mniachilie, sema mniachilie. Naona mtu akiachiliwa, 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 naona mtu akiachiliwa. Pesa zako zitakufaidi. Niruhusu niseme hii, imekuja. Na wakati mwingine Mungu akiruhusu useme kwa madhabahu, inakuanga na faida zake. Hizo pesa zitakufaidi. Hizo pesa zitakufaidi. Mtumishi wa Mungu, hizo pesa zitakufaidi. Mtumishi wa Mungu, hizo pesa zitakufaidi. Hizo pesa zenye unafanyia kazi, hizo pesa zitakufaidi. Wacha nisemeke na upako mwingine. Hizo pesa zitakufaidi. Zimekuwa hazikusaidii. Angalia kuanzia kwa ibada hizi, hiyo pesa inaenda kukusaidia. Hiyo pesa inaenda kukusaidia. Hiyo pesa inaenda kusaidia. Hizo monitoring spirit zinatoka hizo zote ambazo zimesurround pesa zako, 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 pesa zako zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Hiyo pesa yako, hiyo pesa yako, hiyo pesa yako, hiyo pesa yako, hiyo pesa yako inaachiliwa, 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 inaachiliwa katika jina.
Weka mikono yako mbele. Utajiri ambayo Bwana amekusudia kwenye mikono hii. Utajiri ambao Bwana amekusudia kwenye mikono hii. Utajiri ambao Bwana amekusudia kwenye mikono hii. Utajiri wewe
ambao Bwana amekusudia kwenye mikono hii, kwenye mikono hii, kwenye mikono hii, inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Yehova anajigusa ya kwamba mikono hii usishike pesa, usikamate utajiri. Narusha moto kwenye mikono ya moto ndani ya ibada leo, narusha moto. Hii moto iname yeyote na chochote walikifanya kwa pesa zako, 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 lazima watakuachilia, lazima watakuachilia. Hii mikono, hii mikono itashika pesa, itashika pesa, na hiyo pesa itakufaidi, na hiyo pesa itakufaidi, na hiyo pesa itakufaidi, na hiyo pesa itakufaidi, na hiyo pesa itakufaidi. Kuna anointing inaanguka juu ya mikono ya mtu, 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 inaanguka juu ya mikono ya mtu. Kuna mafuta yanaanguka juu ya mikono ya mtu, juu ya mikono ya mtu, na mafuta mara ya kwanza ishuke juu ya mikono yake, ishuke juu ya mikono yake, ishuke juu ya mikono yake, ishuke juu ya mikono yake. Hakuna kitu utashika na hicho kitu kikufe. Hakuna biashara itakufa kwa mikono yako. Mara ya kwanza, pokea hii mafuta, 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 pokea hii mafuta. Hakika kufia kwenye mikono yako.
Karibu wote, njoo tusifu. Mfalme wa wafalme ametushindia. Bereka Worship Center.
Tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center.